Si chochote ila ni mtume tu, na bila shaka mitume wengi wamepita kabla yake, hawajaona? Na mama yake ni mwanamke, na wote wawili walikuwa wakila chakula na wakenda choo. Hivi hebu sikiliza kauli hii. Yaani Mungu eti ndo anazungumza hivi, anamzungumzia nabii wake. Yaani Yesu ndo anazungumzwa hivi. Na mama yake ni mwanamke mkweli, na wote wawili walikuwa wakila chakula na wakenda choo. Basi waungu gani wanaokula na kwenda choo? Tazama jinsi tunavyowabainishia aya, kisha tazama jinsi wanavyogeuzwa kuacha haki. Kuacha haki. Anasema ni waungu gani hawa? Kwa maandiko hili anamkataa Yesu Kristo kwamba ni Mungu, ingawaje Yesu Kristo amejitambulisha mwenyewe kwamba ni Mungu. Alipoitwa ni Mungu hakukataa, amekubali na amesema wamebarikiwa wale ambao wataona, ambao hawatamuona Yesu uso kwa uso, lakini wakakubali kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Sio hilo tu, Surati Maryam sura ya 19 mstari wa 88. Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Maana yake andiko hili linapinga kwamba Mungu hana mwana, anapinga kwamba, inapinga habari ya uwana wa Mungu wa Yesu Kristo. Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo. Na Allah hapa anasema ni jambo la kuchukiza kusema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ni jambo la kuchukiza kusema Mungu ana watoto. Mimi binafsi na Wakristo wote wote ni watoto wa Mungu. Utofauti wa Yesu na wengine wote, Yesu anaitwa mwana pekee wa Mungu. Kwa nini mwana pekee? Kwa sababu yeye ni neno lililotoka ndani ya Mungu. Sisi wengine wote sio neno. Yeye Kristo ni neno aliyetoka ndani ya Mungu. Hilo neno linaitwa mwana, na kwa sababu limetoka ndani ya Mungu, neno na Mungu ni mmoja. Kwa hiyo anaitwa mwana Mungu na kwa wakati huo huo anaitwa Mungu. Sasa Allah anasema huyu ambaye kutamka tu kwamba mwana wa Mungu, yaani kwa kutamka hivyo Allah anasema mbingu zinakaribia kupasuka kwa kusema Mungu ana mwana. Hebu angalia, hawa ni wawili tofauti. Tuende mstari wa 90. Tuanze mstari wa 88 tena mpaka mstari wa 90. Sura Maryam sura ya 19 ambayo iko kwenye juzuu ya 16 aya ya 88 mpaka 90. Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Bila shaka wameleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo, zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka na milima kuanguka ikakatika vipande vipande. Mstari wa 91, kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana watoto. Anasema kusema tu kwamba ana watoto, mbingu na nchi zinakaribia kupasuka kwa tamko hilo. Tumesema tangu Yesu Kristo mwenyewe amesema mbingu haijapasuka, na huo ni uongo mwingine tena. Mimi nasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na ni Mungu. Hakuna mbingu inayopasuka wala kutetemeka, na hakuna earthquake inatokea popote. Na by the way, ukifuatilia earthquakes ile mahali ambapo kunatokea matetemeko ya nchi sehemu nyingi, fuatilia matetemeko ya nchi mengi yanatokea mahali ambapo wamekana uungu wa Yesu, wamekana Yesu Kristo sio mwana wa Mungu. Huko ndio mahali ambapo kunatokea vurugu za kila namna. Angalia Japan, angalia China, angalia Haiti ambapo wamemkataa Yesu Kristo. Lakini sana Yesu Kristo kwamba Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu, utaona majanga ya namna hiyo haya take place kwa viwango vikubwa kama sehemu ambazo wamemkataa Yesu Kristo kwamba ni Mungu au ni mwana wa Mungu. Angalia nchi zote walizokataa kwamba Yesu Kristo ni Mungu au ni mwana wa Mungu, vita kila leo, vita kila leo, vurugu kila leo. Ni kwa nini wamemkataa Yesu Kristo? Mpaka hapo nimeonyesha waziwazi kwamba Yesu Kristo wa kwenye Biblia sio Isa wa kwenye Quran. Hawa ni wawili tofauti. Kwa sababu hiyo, kama una maswali utaruhusiwa kuuliza, utaruhusiwa kucomment ili uweze kupata fahamu zaidi.
na nitakuwa tayari kuweza kujibu maswali yako kwa kadiri Yesu Kristo anavyonipatia neema ya kujibu maswali hayo. Mungu akubariki, lakini natamani usubscribe, uweze kushare, uweze kucomment, uweze kulike vile vile katika channel ya Holiness TV Tanzania na channel ya Ndugu Mophat. Angalia masomo mengine mengi ya utakatifu na Bwana atakubariki. Usikubali kwamba Yesu Kristo ndiye Isa. Hawa ni wawili tofauti. Yesu Kristo anapaswa kufua. Na by the way, Yesu Kristo jina lake linatoa pepo. Jina la Isa halitoi pepo. Huo ni ushahidi mwingine kwamba hawa ni wawili tofauti. Jaribu leo useme toka pepo kwa jina la Isa, kama pepo hajakukaba roba mpaka unakimbia. Lakini sema toka kwa jina la Yesu Kristo, utashangaa pepo lazima atikisike. Kila mahali jina la Yesu ikisemwa, majini wanajua Yesu Kristo ni nani, ila hawajui hata siku moja kwamba Isa ni nani. Hawastuki. Hoja nyingine ambayo nimalize na kufunga mjadala huu ni kwamba Qur'ani hii imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Nikikuonyesha utaona imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Kiarabu kiko kulia, alafu Kiswahili kiko kushoto. Kama Kiarabu kiko kulia, ambacho ndio kimesema Isa ni kwa Kiarabu, maana yake kwa Kiswahili chake walitakiwa humu kwenye Qur'ani waandike Yesu. Sasa unajua kwa nini hawajaandika? Wakiandika msikitini wote wanaokoka, kwa sababu Yesu maana yake anaokoa. Yaani kumtaja tu Yesu maana yake ni Mungu anayeokoa. Kusema tu Yesu Kristo maana yake ni kusema Mungu anayeokoa. Wakiandika humu kwenye Qur'ani kwamba ni Yesu, humu kwenye Qur'ani wakiandika Yesu, na watakuwa wanasema hivyo msikitini Yesu, na kuhakikishia msikitini kote wataokoka, wote wataokoka. Na shetani kwa kujua hivyo alijua mapema kwamba neno hili halipaswi kuwekwa, halipaswi. Likiwekwa hapa majini yatatimka vibaya sana kwa kutamkwa tu. Yesu likitajwa tu moto unawaka kila mahali. Mungu akubariki na uniwie radhi, inawezekana nimekuudhi, nimekukera, lakini haikuwa intention yangu, haikuwa dhamiri yangu. Lengo langu ilikuwa ni kukufundisha, kukusaidia kujua Yesu Kristo kwenye Biblia sio Isa wa kwenye Quran. Mungu akubariki. Kama yatakuwa kwa maswali, you're most welcome, unakaribishwa. Lakini mpaka hapo ninashawishika kuamini kwamba utakuwa umeelewa sana.